Odinga ameongoza wanasiasa wa Azimio katika kampeni katika kaunti ya Bungoma. Raila amemshtumu Ruto kwa madai kwamba kuna njama ya kuiba kura. Viongozi wa Azimio akiwemo mgombea mwenza wa Raila Martha Karua walihudhuria kampeni hizo. Aidha, Raila amekita kambi katika eneo la Magharibi kwa muda wa siku 6 sasa. Brian Kiprono na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Baada ya siku ya sita katika eneo la Magharibi, Raila Odinga na viongozi wengine wa muungano wa Azimio One Kenya Alliance walimaliza safari hiyo kwa kuwarai wakazi wa kaunti ya Bungoma kuwapigia kura. Odinga akiwaahidi wakazi wa Bungoma kupigana na ufukara, kuimarisha uchumi na kuimarisha uhusiano wa Kenya na Uganda ili kurahisisha biashara baina ya nchi hizo mbili.
Wiki jana nilikuwa kule Entebbe, hamkuniona mimi kwa picha na Museveni. Nimekaa na Museveni kwa masaa 2, nikaongea na yeye, nikamwambia kwamba mimi najua mimi nachukua serikali mwaka hii, nataka uhusiano mzuri na Uganda. Akaambia mimi ako tayari, akasema ako tayari. The first 100 days of Baba's government, mtaona tofauti mkubwa. Itaweka msingi ya maendeleo ya kasi katika taifa la Kenya. Kenya itabadilika, Kenya itabadilika. Mimi nasema patieni mimi miaka 5, nitawapatia nyinyi New Kenya, Kenya mpya, Kenya mpya ambayo nyinyi mtafurahia.
Hata hivyo, Odinga na mgombea mwenza Martha Karua amewashtumu vikali muungano wa Kenya Kwanza ukiongozwa na naibu rais William Ruto kwa kusema kuna njama za kuiba kura.
Pia mimi nataka kusema hivi. Juzi jana nimesikia Ruto akilia ati anasema ya kwamba oh, kuna watu wanataka kufanya rigging, sijui wanataka kufanya nini. Mkiona mtu ameanza kulia namna hiyo, mjue ya kwamba ni mtu ambaye ameshindwa.